Hii leo Best TV tumekusogezea orodha ya wachezaji ambao wanabaguliwa katika nchi za Kiarabu, lakini juhudi zao, nguvu zao, vipaji vyao ndivyo vinawafanya waendelee kucheza katika vilabu mbalimbali Uarabuni. Twende sote mwanzo mpaka mwisho. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Tuanze na Zola Kiaku. Huyu ni raia wa Kongo, ambapo katika mchezo mkondo wa pili fainali kati ya Wydad dhidi ya Al Ahly, akiwa Wydad inaongoza bao 1-0, Zola Kiaku aliweza kutoa mpira mmoja kwa kichwa ambao ulisababisha kona, na kona ile iliweza kuzaa bao, kitu ambacho kiliweza kuwakera Waarabu kweli kweli, na baadhi ya video ikaonyesha kwamba mmoja ya mchezaji wa Kiarabu akimlalamikia vikali Zola Kiaku. Na ukitazama Zola ndiyo mtu ambaye aliweza kujituma zaidi katika kikosi cha Wydad, lakini waliona si chochote si lolote. Hakika hiyo ni kwenye TV, hujui nje ya uwanja Zola anaishije nao. Lakini tusalie hapo hapo katika klabu ya Wydad, ambapo kama uliweza kutazama mchezo wa Simba dhidi ya Wydad pale nchini Morocco, mchezaji kutoka pale nchini Senegal ambaye anafahamika kwa jina la Sambu aliweza kupachika bao katika mchezo wa Simba dhidi ya Wydad pale nchini Morocco, lakini aliporudi kuweza kwenda kuokoa mpira wa kona aliweza kuokoa vibaya, kwa sababu Sambu aliweza kuruka juu akatanua na mikono, lakini mpira ule aliweza kuutoa, kitu ambacho golikipa wa klabu ya Wydad alimfuata moja kwa moja Sambu na kuanza kumlalamikia vikali kweli kweli, na Sambu hakuwa na ajizi kutokana na ubabe wake, wakaanza kufokeana mpaka pale baadhi ya wachezaji wa Kiarabu wakaja kumwamulia Sambu na golikipa wa Wydad. Moja kwa moja inaonyesha kwamba ni jinsi gani mtu mweusi akifanya kosa linaonekana zaidi kuliko akifanya Mwarabu mwenzao, kwa sababu watu weusi ni kama wanabaguliwa katika nchi za Kiarabu. Ukitazama Zola Kiaku pamoja na Bill Sambu ni miongoni mwa wachezaji ambao wanasifiwa tu pale ambapo wanafanya vizuri. Ikitokea wameweza kufanya vibaya, basi hulalamikiwa vikali. Hakika hiki ni cha kujifunza. Turudi kwa mchezaji Miquissone ambaye waliweza kumsajili Al Ahly, lakini baadaye wakawa wanajiuliza ni nani aliweza kumsajili mchezaji mfupi kweli kweli, na hatima ya Miquissone imeweza kuishia nyumbani kwa Msumbiji, mpaka tetezi zinaeleza kwamba Miquissone anataka kujiunga na klabu ya Azam kurudi nchini Tanzania. Mchezaji mwingine ni Percy Tau ambaye aliweza kusajiliwa na Pitso Mosimane. Alipofika pale katika nchi ya Uarabuni, Misri, hakuwa na kiwango bora, kitu ambacho kutokana na rangi yake wakashindwa kumvumilia, wakataka aondoke katika klabu ya Al Ahly. Lakini baadaye kadiri muda ulivyozidi kwenda, Percy Tau kiwango kikaanza kuchanganya, wakasema moja kwa moja Percy Tau aweze kusalia katika klabu ya Al Ahly, na mpaka leo ni nguzo katika klabu ya Al Ahly. Lakini hapo awali walitaka kuweza kumuondoa kwa sababu hakuwa na kiwango bora na ni mtu mweusi. Mpaka kupata namba katika nchi za Waarabu ni lazima uwe mpambanaji kweli kweli na mwenye kipaji, lakini lawama, kubaguliwa ni wakati wowote na saa yoyote. Kama uliweza kutazama matukio hayo, utaweza ukaona ya kwamba wachezaji wenye asili nyeusi wa Kiafrika wenye asili nyeusi ni bora wacheze vilabu ambavyo ni vya watu wenye asili yao nyeusi kuliko Waarabu. Unaweza ukaandika mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment.